Hapa ni Uchumi Zone. Wakulima wa mahindi katika baadhi ya vijiji vya halmashauri ya wilaya ya Buchosa wanalalamika kuvuna magunia matatu tu ya mahindi kwa hekari moja, na hii ni kutokana na mazao hayo kushambuliwa na magonjwa ya bungua wa mahindi. Azizi Kindamba ametembelea wakulima hao na hii hapa ni taarifa yake inayosomwa kwako na Asia Matona.
Hawa ni mojawapo ya wadudu waharibifu wa mahindi ambao wamekuwa wakisababisha wakulima wengi kupata hasara kwa kusambaza magonjwa ya bungua na nyakwela.
Because you'll be just driving to.
Chondo Ngundamila ni mkulima katika kijiji cha Isaka, wilaya ya Buchosa, mkoani Mwanza. Anasema funza hao wanaoshambulia mahindi wameendelea kurudisha nyuma kipato chao huku akikosa dawa ya kuwadhibiti.
Tunategemea kupata, lakini sio sana, kulingana na hali ya hewa mnavyoiona, mazao yameshambuliwa na wadudu. Kwa lugha ambayo sio ya kitaalamu tunaita funza, kwa lugha nyingine ya kinyumbani inaita nyakwela. Hii michirizi, kwa kweli michirizi dawa yake inakuwa haina dawa. Angalau hali hii ya wadudu tunapiga dawa, wadudu wanapungua, lakini hii michirizi dawa yake hamna.
Afisa kilimo wa wilaya hiyo Anna Nyamhela anasema moja kati ya makosa wanayofanya wakulima wengi wa mahindi katika wilaya yake ni kasumba ya kutotumia vizuri mvua za kwanza katika kupanda.
Wakulima tunawashauri siku zote wapande mapema. Mwalimu Nyerere alisema mvua za kwanza ni za kupandia, ni za kupandia kweli. Ile nitrogenous flash inakuwepo inaponyesha mvua za kwanza. Kunakuwa na madini fulani na virutubisho fulani kwenye udongo ambavyo vinaendana na zao lako ulilopanda, kama ni muhindi uweze kula na kushiba na kutoa mavuno mazuri.
Na kisha afisa kilimo huyo akatoa ushauri kwa mkulima huyo na wakulima wengi katika wilaya hiyo namna bora kupambana na magonjwa ya bungua wa mahindi.
Aidha apumzishe shamba lake au abadilishe mazao, afanye crop rotation, apande zao lingine sio la mahindi, au apumzishe kwanza shamba lake, lakini atakapovuna yaliyomo achome masalia, asiyaache.
Dr. Nicholas Nyange ni mshauri kutoka jukwaa la kilimo la OFAB, anasema namna pekee ya wakulima mahindi kupambana na changamoto hiyo ni kutumia mbegu zenye ukinzani kupitia bioteknolojia ya uhandisi jeni ambayo kwa sasa ipo katika utafiti.
Utafiti unaofanyika sasa hivi ni kuwa kufanya mmea wenyewe uwe na ukinzani, hata usipopiga dawa basi, lakini mmea ulete ukinzani dhidi ya bungua.
Hasara wanayopata wakulima mahindi kupitia magonjwa ya bungua wa mahindi yanasababisha mkulima kupata magunia matatu pekee ya mahindi kwa ekari moja badala ya kuvuna zaidi ya magunia 20 kama ilivyo kawaida.